Kwa hiyo mwaka huu ilikuwa tuanze Bongo Star Search mwezi wa 4 ili tumalize kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo mwezi wa 3 tulikuwa tumeshapata advance yetu ya program ya 2020 na lazima angelipwa hela zake. Nafikiri nyinyi wote mnajua kwa sababu gani hiyo haijatokea. Because of corona, isn't it? Kwa mimi, kwa heshima nimekushajijengea, mimi ni mzazi, ni mlezi, nimefanya hii kazi muda mrefu, kuweka kwenye nafasi kama mimi ni mdanganyifu, mbabaishaji, mtapeli, sidhani kama hicho ni kitu kizuri. Na sijawahi kufanya hivyo. Kwa sababu mimi na mkataba wa miaka 5, ni mdhulumu huyu, hiyo miaka 4 mingine nimeamua niachane naye kwa shilingi milioni 20. Na mkataba wa mwaka huu ulikuwa kidogo una mazungumzo kwa sababu tulipitia changamoto, hatukumaliza vizuri ndio tukafikia hapo tulipofikia. Kwa hiyo mwaka huu tungeboresha zaidi. Na tutaboresha. Na Meshack atalipwa. Sio yeye wa kwanza. Tumefanya BSS ambayo tulikuwa na Utachilambo, tulikuwa na kampuni ya inaitwa nini ya Zantel. Zantel tena wao Zantel ndio walikuwa wanatoa zawadi, lakini hela ya zawadi ilitoka baada ya miezi 4, muulizeni, lakini alichukua hela yake 50 million cash. Hii no, mimi sio NGO. Pia lazima niwe nifanye vitu kutokana na mpangilio inavyokwenda. Na mimi pia sio kwamba mimi ni Mungu. Na mimi namtegemea Mungu. Changamoto nazipata kama watu wengine tu. Kama mnafikiria Meshack ndo anadai peke yake, kuna vitu vingine sana vingi zaidi. Kama mfanyabiashara na kama mpambanaji. Kwa hiyo dhana niseme tu wapenzi wa Bongo Star Search ambao ni wapenzi wa watu ambao wanakubali Bongo Star Search, samahani sana kama mmekwazika, labda mmeishiwa na imani. Hiyo sio dhana ya kuwa nayo. Bongo Star Search tunalipa washiriki wetu, tunapambana sana na tuna changamoto nyingi, lakini ndio hivyo tena. Lakini Meshack atalipwa hela zake, na sio kwa sababu eti waziri aliongea, ilikuwa alipwe. Kama ulimsikia alisema, Rita alisema mwezi mmoja, ni ukweli, mwezi mmoja umeisha tarehe 9 iliyopita na tumeanza kumlipa. Sio kwamba ninamlipa kwa sababu ameenda kusema kwa waziri. Hell no. Ndio hivyo nilivyopanga. Na kama ingekuwa sio issue ya corona angekuwa alishapata hela zake tangu mwezi wa 3. Kumbukeni shindano liliisha tarehe 24, ilikuwa ni Christmas. Kwa hiyo sio kama amesubiri sana kivile. Kama mambo yangeenda tulivyokuwa tumepanga, angekuwa na hela zake zote. Na tulijaribu kudunduiza hapa na pale, studio kule tumeshalipa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sio tapeli, mimi sio mbabaishaji. Mimi ni mtu ambaye nachukua kipaji vya vijana naviona. So hiyo ni dhana potofu kabisa. Na hatukuwa na mpango wa kumdhulumu hata siku moja. Asanteni sana.